Hiyo ndio demokrasia, kwamba wengi wakiwa na jambo likipita kwa wengi, manake wachache inabidi mkubali kwamba wengi wamekuwa wengi, limeondoka. Natamani sana ni kwenye hili la kuelekea kwenye uchaguzi wa Chadema, na nimeona ukipita kwenye mitandao unaanza kuona aina fulani ya siasa, lakini ninachokitamani, kuna utamaduni ambao Chadema wamekuwa nao kwa muda mrefu sana wa kumuona mtu yoyote ambaye anatamani nafasi ya juu ya chama hicho kama ni msaliti. Lakini kuna utamaduni pia wa mtu ambaye anatamani nafasi ya juu ya chama hicho kumuona kama aliyeko hapo amefeli. Natamani vitu viwili viondolewe. Yaani anayetamani kuwa mwenyekiti wa chama asibeze alichokuwa akifanya mwenyekiti, au asimtukane ama kumkashifu aliyekuwa mwenyekiti. Lakini anayetamani tofauti na anayefikiria mwenyekiti asimuone anataka mwenyekiti kama msaliti wa chama. Hii inaweza ikapelekea wakapata mwenyekiti ambaye ni bora. Lakini kama anayetaka mwenyekiti anaanza kutengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba aliyepo ni mbaya, mazingira haya yatabadilisha, maana yake na yule ambaye yupo pale kwenye madaraka atatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba anayetaka mwenyekiti ni mbaya, ndio atashindwa kuelekea. Ndio maana nasema ili chama kiende pale kimalize uchaguzi kikiwa salama, lazima kila mmoja aheshimu kwamba huyu anafanya siasa, anataka uwenyekiti kwa nia njema, lakini pia huyu anafanya, yupo kwenye sehemu hii, nataka nimuondoe au nishinde nafasi yake kwa nia njema. Umeona eh? Kwa hiyo wakienda hivyo, wakienda kwa tofauti. Kwa mfano jana kusikia Lissu anazungumza baadhi ya mambo ambayo yeye na nilifurahi sana kwa sababu sikumuona sehemu akimtaja mwenyekiti kama sehemu ya hayo matatizo ya chama. Lissu anazungumza mifumo, anaizungumza katiba ya chama.
Lakini kwenye ile hoja ya kwamba ilikuwepo swali la moja kwa moja hili, kama ukupata nafasi, aliulizwa kuhusu kuwa na mtafutaji mmoja wa fedha ambayo ni moja kwa moja iko inamhusu mwenyekiti wa chama.
Mwenyekiti wa chama. Naye akasema pia anatamani kuona watu wakiwa chama kikiwa kila mtu ana uwezo wa kukitafutia fedha, si ndio hivyo?
Kuhusu hilo Lissu kwa mtazamo wake anasema kuwa na mtu mmoja ambaye anatafuta fedha kwa ajili ya chama. Aliulizwa swali, ngoja nikurejeshe. Aliulizwa swali kuhusu mara zote mijadala ya kwamba mwenyekiti amekaa madarakani muda mrefu huwa inahusisha pia yeye kuwa na nafasi nzuri kiuchumi, kwamba anaweza kukishikilia chama kikiwa na changamoto na hivi. Na Lissu akakiri kabisa kwamba ziko nyakati pia amekikopesha chama na mambo mengine.
Na wakakubali, na yeye akiwemo akakubali mwenyekiti akikopeshe chama.
Na yeye akiwemo. Anakiri kabisa, anakiri kabisa. Ziko nyakati amezungumza jana, siwezi kuinini yote, amezungumza kuhusu fedha chopa kwenye chaguzi na vyote vilizungumzwa.
Safi. Ndio.
Lakini anasema utaratibu huo pengine umekuwa ukisababisha haya maswali. Ukumbuke yalikuwepo maswali, hoja zilikuwa zinaibuliwa na aliyewahi kuwa mwenyekiti kanda ya Nyasa Peter Simon Msigwa kuhusu ubadhirifu, akitoa tuhuma za moja kwa moja kwa mwenyekiti.
Peter Msigwa ndio.
Sijui ile kesi iliishia wapi, maana ilienda siku mwanasheria na hivi. Lakini Lissu alitoka hadharani na kusema malalamiko haya yasipuuzwe, asikilizwe na ajibiwe.
Asikilizwe, yajibiwe.
Hatukuwahi kupata sehemu yoyote majibu ya moja kwa moja kwamba fedha hizi ni hivi. Zaidi ya yote tulikuwa tunaambiwa CAG anapita, hesabu zinakaguliwa. Kwa hiyo kama mambo yangekuwa mabaya CAG angeneni na vitu vingine kama hivyo. Lakini jana kwenye mkutano tena Lissu anazungumza, na kumbe yeye alikuwa anaiona changamoto, pengine fedha kuwa na fedha za chama au rasilimali za chama kutafutwa na mtu mmoja kiongozi wa chama imekuwa ikizaa pengine wale wanaotakiwa kuhoji kutokuwa na nafasi ya kumhoji vizuri.
Ndo yale ambayo tumezungumza kuhusu mifumo ya chama inasemaje kuhusu kutafuta pesa. Mifumo ya chama inamweka mwenyekiti kwenye level gani ya yeye kama mwenyekiti anaweza kukopesha chama, maana yake mifumo ya chama inamruhusu kufanya hivyo. Na kama kamati kuu inaweza kuridhia kama mwenyekiti tunaomba hela, maana yake mfumo wa chama unahitaji kurekebishwa kama unakubali kufanya hicho.
Namna hiyo.
Kwa maana yake Lissu yeye anachokifanya sasa sio kudili na mwenyekiti anatukopesha pesa au anatafuta pesa peke yake. Mfumo wa chama unazungumza nini kuhusu tukiwa hatuna hela tunazipata wapi?
Na sisi tulimuuliza pia, ukiwa huna hela utazipata wapi?
Yeah.
Umeitisha na swali kwa hoja ya msingi kabisa, ziko nyakati zinahitajika fedha.
Tunazipata wapi?
Jana tulimuuliza makamu mwenyekiti, tunafahamu pale kufanya mkutano pale Mlimani City, makadirio ya bajeti tunafahamu ni ukumbi wa bure ulikuwepo pale, na akasema ni kwa taratibu tu kuepuka sintofahamu na tension na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ni pesa nyingi. Na ulikuwa una ukumbi wa bure ofisini. Ukapata wapi pesa?
Tukaliacha hiyo, tukauliza hela unazipata wapi makamu mwenyekiti sasa Kwenye kampeni tu namna hii, zikawepo tuhuma kwamba ameshawahi kueleza kwamba wako watu wanasafirishwaga, na jana amerudia pale. Umeelewa?
Ndio.
Na sisi tukamuuliza, hawa watu leo tukiona hizi, mimi nimehoji watu wawili, mmoja katoka Tarime vijijini, mwingine katoka Tabora. Wamefikaje hapa? Lissu anasema yeye kwanza hana timu, kwamba hana timu ambayo yeye amekusanya watu kwamba hawa wanifuate mimi.
Wamekuja wenyewe. Walikuja wenyewe.
Huyu hapa. Ngoja, tusimsemee mtu na yungali anaweza kuzungumza.
Vile vile juu ya mtandao wangu. Mko wengi sana hapa leo. Mko wengi sana. Na nawashukuruni kwa heshima hii. Naomba kama kuna mmoja wenu, nyie wote nyie, kama kuna mmoja wenu, mmoja tu, ambaye nimewahi kumpigia simu au kuwasiliana naye kwa namna nyingine yoyote na kumwambia awe wa mtandao wangu. Nani ambaye mimi nimemwambia uwe Team Lissu? Kwa sababu hizo huwa sio siasa zangu. Mimi nazungumza, huwa nazungumza hadharani. Usiponielewa kwenye mkutano wa hadhara, hutanielewa. Kwa sababu nasema hadharani nitakachokuambia tukiwa wawili. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi sitengenezi mtandao huo wa kurubuniana rubuniana hivi. Haya mapambano hayahitaji kurubuniana. Haya mapambano yanahitaji kujitolea. Kujitolea hata maisha ikibidi. Kujitolea maisha hata ikibidi. Kwa hapa sio mtandao. Sio, hapana. Watu tumefika, hizi siasa zitakuwa ngumu sana. Tunahitaji watu walielewe hili. Sawa sawa. Kwa sitengenezi mtandao, natengeneza natumaini kuna watu ambao wanafikiria kama mie kwamba kipindi hiki kinahitaji aina tofauti ya siasa na uongozi wa siasa. Vile vile.